Cha mafundisho makuu ya imani, kama vile ambavyo tumekuwa tukijifunza katika kila kambi. Nina uhakika ya kwamba makambi ambayo umeyahudhuria katika miaka iliyopita ama yale ambayo umewahi kuyahudhuria, makambi yote ambayo yanakuwepo huwa yana kipindi cha mafundisho makuu ya imani. Na hivyo kila mwaka liko jambo ambalo viongozi na kanisa tunakubaliana ya kwamba katika makambi ya mwaka huu kanisa zima la ulimwengu na kanisa zima la nchi yote tutajifunza kitu fulani, tutajikita katika kuangalia jambo fulani. Na vile unavyofahamu, na kama ulikuwa ufahamu, naomba nikukumbushe ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato lina jumla ya mafundisho makuu 6 ambayo kwa lugha rahisi nasema ni kanuni za Biblia kama zinavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Na katika hayo mafundisho makuu 6 ndipo ambapo wengi tunajifunza, na hata ukiona mahubiri yoyote yale, ukiona chochote kile kinachofundishwa, programu yoyote ile ambayo imelenga kuwaongoza watu kwenda kwa Yesu, ikiwa imejikita ndani ya Biblia, iko ndani ya yale mafundisho makuu 6. Na ndio maana hata waimbaji, hata waandishi wa vitabu ambao ni Waadventista wa Sabato, wanapoandika, wanapoimba, wanapaswa kuimba ndani ya mafundisho hayo makuu 6. Sio zile ambazo kuna mtu mmoja alikuwa anasema, akuta mtu anatoka shambani amechoka. Sasa ni mwalimu wa kwaya anapewa mafunuo. Dunia hii tumechoka, Yesu karibu tusaidie. Dunia hii tumechoka, Yesu karibu tusaidie. Yaani wimbo umeisha, ndio beti hiyo. Sasa ukisikia chorus, Yesu njoo, Yesu njoo, asante Yesu njoo. Sasa unaanza kusikiliza hivi huu wimbo. Huyo aliyetunga huo wimbo akisema dunia hii tumechoka, Yesu karibu tusaidie, kumbe alikuwa anahisi njaa. Baada ya kuvuna mahindi akala akashiba, alisahau kwamba Yesu anakuja. Halo? Alipokuwa anasema Yesu njoo, Yesu njoo, alikuwa anahisi njaa. Akaonyesha na upendo kwa mke wake, maana akigoma kumpikia ile njaa huenda ikamuua. Akawa mnyenyekevu. Baada ya kuvuna akala akashiba, akaona yule mke wake kama macho yamepinda, akaanza kufikiria kupata mwingine. Mtu mmoja akasema, kama umekula umeshiba, umevaa vizuri, una nyumba, unalala, ukisema Yesu anakuja, huenda tukakuelewa kwa asilimia 75. Ila vinginevyo itabidi tuanze kutafakari kwamba hivi ni kweli anamaanisha Yesu arudi au njaa ndo inamsumbua au ni shida ndo zinamsumbua. Maana yake ni nini? Tunapokuwa tunajifunza na tunapokuwa tunaendelea na programu mbalimbali, elewa jambo hili ya kwamba ni lazima chochote kile unachokifanya kijikite kuwapeleka watu kwa Yesu. Na hayo ndiyo mafundisho ambayo tunajifunza. Maana Yesu ndo kiini cha haya yote, mahubiri yote, mafundisho yote, na hata nyimbo zote tunazozitunga, nyimbo zote tunazoziimba kama wanakwaya, walimu, nyimbo zote tunazozifundisha ni lazima ziwe ni nyimbo ambazo zinawaelekeza watu kwenda kwa Yesu. Na hata vitabu vinavyoandikwa vyote ni lazima viwaelekeze watu kwenda kwa Yesu. Na ndio maana sasa katika makambi haya tunapokuwa tunajifunza mafundisho makuu ya imani, ni lazima utaangalia katika kila fundisho ambalo tunajifunza, kiini cha hilo fundisho ni Yesu. Na kama kiini cha chochote kile hakitakuwa Yesu, aidha ni hubiri au ni wimbo, umepoteza muda. Waswahili wanasema ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa. Kwa hiyo ni lazima kila unalolifanya. Na ndio maana Paulo katika Wakorintho ya kwanza sura ya 10 aya 31 akasema, basi mlapo au mnywapo au mfanyapo jambo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani?
Kwa hiyo lolote lile unalolifanya, chochote kile unachokiwaza, namna yoyote ile unavyoishi, ni lazima vyote vifanyike kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na vinapofanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kiini cha hayo yaliyokuwa yanafanyika ni Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo hatakuwa kiini cha hayo yote, hauwezi ukauona utukufu wa Mungu. Kama Yesu Kristo sio kiini cha mambo yote unayoyafanya, hauwezi ukauona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hata katika haya mafundisho yote ambayo unasikia ni kanuni kama zinavyofundishwa na kanisa la Adventista wa Sabato, kila fundisho kiini chake ni watu kumtambua Mungu muumbaji na mkombozi wetu na kuelewa ni kwa nini tuko hapa, tulitoka wapi, tunaelekea wapi, huko tunakoenda tunafikaje na ni nani anayetufikisha. Kwa hiyo kama wasafiri, unajua huwa tunasema sisi ni wasafiri, si ndio hivyo? Tena waimbaji wameimba kwamba makambi yanatukumbusha sisi ni watu gani, unatoka wapi. Maana msafiri ni lazima ajue anako, na ni lazima ajue anako, hapa alipo ni wapi, hivi umbali wa safari yake ukoje. Kuna mtu mmoja akasema asiyejua anakotoka usihangaike kumuuliza anaenda wapi, hata kuwa na majibu ya kukuambia. Kwa hiyo katika safari yetu ya imani, tunapokuwa tunajifunza, ni lazima tuelewe haya mafundisho tunayoyajifunza yanatutoa wapi, hapa tulipo tuko wapi, huko tunakoelekea ni mbali kiasi gani, ni kilomita ngapi zimesalia, ni masaa mangapi kufika huko tunakoenda. Maana yake ni nini? Usipoelewa kule unakoenda, unaweza ukakata tamaa. Naam, unaweza ukachoka. Naam, unaweza ukapoteza mwelekeo wa safari yako. Kwa hivyo kama wasafiri wa kwenda mbinguni, tunapokuwa tunajifunza, ni lazima akili zetu zitambue ya kwamba hii safari ya kwenda mbinguni ni wapi tumefika, na je, tunakoelekea ni umbali kiasi gani. Sasa katika haya mafundisho makuu sita, fundisho la kwanza ni fundisho linalohusu Mungu. Ni fundisho linalohusu nini? Na katika fundisho hili yako mafundisho madogo yanayolifafanua kwa lugha rahisi. Tumeelewana? Ambayo hayo sasa unapojifunza kwamba ni fundisho kuhusu Mungu, ndani yake viko vitu ambavyo utajifunza katika hilo fundisho. Na hivi vitu ambavyo utajifunza kutoka katika hilo fundisho, kwa lugha rahisi tunasema ni imani za msingi. Tuko pamoja? Kuna watu wanasema misingi ya imani. Ni imani za nini? Ni imani za msingi. Kwa hiyo katika kila fundisho ziko imani za msingi zinazokusaidia kuelewa hilo fundisho ni fundisho la namna gani. Katika hili fundisho linalohusu Mungu, katika hili fundisho linalozungumza habari za Mungu, hapo tunakuta neno la Mungu. Lugha nyingine inasema maandiko matakatifu. Kwa lugha ambayo imezoeleka inaitwa Biblia. Hiyo ni namba moja. Maana yake Biblia ndio kitabu ambacho kinamfunua huyo Mungu. Kwa hiyo unavyoanza kujifunza habari zinazomhusu Mungu na kazi zake, sehemu pekee ambayo inakusaidia kuelewa ni Biblia. Hivi tumeelewana? Biblia ndio itakusaidia kuelewa. Na unapoisoma Biblia, Biblia hupaswi kuisoma kama kitabu cha riwaya na tamthilia. Biblia hupaswi kusoma kama gazeti la Mwananchi. Biblia hupaswi kusoma kama gazeti la michezo, Habari Leo. Biblia ni kitabu pekee ambacho unapotaka kukisoma ni lazima uiruhusu akili yako iongozwe na hicho kitabu, sio akili yako ikiongoze hicho kitabu. Tumeelewana watakatifu wa Bwana? Na kutoka sasa katika hiyo Biblia ndipo utapata vitu vingine vingi vinavyomhusu Mungu. Maana katika hilo fundisho linalomhusu Mungu utakuta jambo linalozungumza habari ya uungu. Halo? Utajifunza habari ya Mungu Baba, utajifunza habari ya Mwana, utajifunza habari ya Roho Mtakatifu. Na kama unahitaji kuelewa, ni lazima Ujikite katika kusoma na kutambua kanuni. Biblia inasomwaje? Zile kanuni za kibinadamu za usomaji ukizileta kwenye Biblia hautaelewa pia. Ni kitabu kinachojitegemea. Kwa nini? Ni mafunuo ya Mungu kwa watu wake. Mtu anayehitaji kuelewa habari ya Mungu, mtu anayehitaji kuelewa habari ya uumbaji, mtu anapoelewa, yani kwa mfano anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu. Hapo mwanzo. Hivi mwanzo ni wapi? Ila Biblia inasema ni hapo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na hiyo Biblia ndio inafunua ya kwamba yani kabla yake hakuwepo yeyote yule, na baada yake hata kuwepo yeyote. Sasa unakuta mtu ambaye yani eti alitumia akili za kula ugali na maharage akaielewa physics, akaielewa nini? Akapata A ya physics. Ile A ya physics inamchanganya akili, anahisi ana uwezo wa kuisoma Biblia na akajifunza habari za Mungu. Nikamwambia hivi, ukijielewa wewe, ukijielewa namna ulivyo, ukautambua mwili wako wote namna ulivyo, basi na Mungu utamuelewa. Lakini kama wewe mwenyewe hujielewi, halo, habari ya asubuhi, hivi kumekucha? Hebu tupungiane mkono kama unasinzia. Halo, sikiliza. Asubuhi si umekula vizuri? Tuachane asubuhi, usiku si ulikula? Hivi chakula ulichokula usiku kilikuwa kinavutia kivutii? Ulipokiona mezani mate yalijaa mdomoni, hayakujaa? Asubuhi ulikoenda kule, kile ulichokiona mate yalijaa mdomoni au yalikauka? Hivi umenielewa? Kule ulikoenda kule, si unajua ulikoenda? Ulipofika pale, hivi uliamini ni wewe au? Sasa kama wewe mwenyewe unajikataa, halo, wewe mwenyewe unafanyeje? Yaani unatoa mzigo afu mwenyewe unaukimbia. Sio mimi. Yaani ni wewe mwenyewe ulikuwepo huko, alafu harufu inayotoka unaikataa wewe mwenyewe, yaani unaziba pua na ni ya kwako. Hivi unanielewa? Yaani ile harufu uliitoa wewe. Na namna ulivyovaa na kupendeza hivyo, uliitoa wewe. Ila baadaye ukaziba nini? Ukaikimbia nduki, hata hutaki kugeuka. Alafu wewe mwenyewe unayejikataa, yani hujielewi. Kwa lugha rahisi wewe ufanyeje? Hujielewi. Yani akili zako wewe mwenyewe huzielewi. Alafu hizo hizo akili ambazo wewe mwenyewe zinakushinda, hizo hizo akili ambazo wewe mwenyewe unasema yani hata hapa sijui nimefanyaje, hizo hizo akili unataka uzitumie kumuelewa Mungu. Halo? Kwa hiyo ili uweze kuelewa, kuwa mpole. Tumeelewa watakatifu wa Bwana? Kuwa nani? Kuwa mpole. Yaani atakaye kusaidia kuelewa ni Mungu mwenyewe. Na Mungu atakusaidia kuelewa pale ambapo utakuwa tayari akueleweshe. Ninachompenda Mungu ni hicho. Hakulazimishi. Yaani hakupeleki pale usipotaka wewe. Anakuambia nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, chagua unapotaka kwenda. Ukichagua uzima atakufanikisha katika huo uzima. Hata ukichagua mauti atakufanikisha. Halo? Au kwani usomi Biblia? Wathesalonike ya pili sura ya 2 fungu la 10 anasemaje? Wale walioukataa ukweli Mungu aliwaongezea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Yaani kule unakochagua kwenda Mungu anakusindikiza. Hivi tuko pamoja? Kwani alimwambiaje Farao? Nitatia moyo mgumu kwa Farao hata nielewa, maana najua amechagua kuto kunielewa. Hivi tumeelewana? Yaani unapochagua kuto kumuelewa Mungu, unapochagua kuto kumuelewa Mungu, Mungu anakutia ugumu wa kutokuelewa.
Ila unapochagua kumwelewa Mungu, Mungu anakutia wepesi wa kuelewa. Tuko pamoja watakatifu wa Bwana? Narudia, unapochagua kuto kumwelewa Mungu, Mungu anakutia ugumu wa kuto kuelewa. Na unapochagua kumwelewa Mungu, Mungu anakupatia uwepesi wa kumwelewa. Kwa hiyo ni nini cha kufanya? Chagua kuelewa mapenzi ya Mungu. Mungu atakufundisha na atakufafanulia hata yale yaliyo magumu, yale ambayo huyaelewi utayaelewa. Utafunuliwa vitu ambavyo hata wakati fulani hata wewe mwenyewe umewahi kuwa shahidi, unasema hata sielewi imekuwaje. Hivi tuko pamoja? Wewe mwenyewe ukiulizwa hili jambo limefanyikaje, unaomba yani hata mimi sifanyeje? Kwa nini? Ulichagua kuwa kwa Mungu na Mungu akakupatia kitu ambacho ni zaidi ya uwezo wako. Na hata wewe mwenyewe ukawa unajiuliza, hiki kimetoka wapi? Hiki kitu kimekuwaje? Mbona haya mambo ni makubwa? Mbona haya mambo siyaelewi? Kwa hiyo unapojifunza habari za Mungu kuwa mpole. Unapojifunza habari zinazohusu Biblia, unaposoma Biblia kuwa mpole. Ni lazima uiruhusu akili yako itambue Mungu mwenye mamlaka na mwenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Fundisho la pili ni fundisho linalozungumza habari ya asili ya mwanadamu. Asili ya nini? Asili ya mwanadamu. Na ndani yake tunapata vitu viwili. Tunapata uumbaji na asili ya mwanadamu. Maana yake ni fundisho linalohusu mwanadamu. Unazungumza habari ya uumbaji, Mungu aliumbaje na nini kilifanyika, na unapojifunza hapo unakuja kujifunza mwanadamu mwenyewe sasa kwa undani zaidi, aliyetoka mikononi mwa Mungu, namna Mungu alivyomuumba, akampulizia puani pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Tuko pamoja? Ehe. Na katika kujifunza hivyo ndipo utaepukana na zile falsafa ambazo ni za kizushi juu ya asili ya mwanadamu, juu ya asili ya ulimwengu. Zile falsafa ambazo hadi leo ya kwamba ni miaka kadhaa iliyopita mwanadamu alibadilika na kuwa nyani. Sasa unajiuliza, toka nyani wa kwanza alipogeuka kuwa mwanadamu, je, hajawahi fikisha nyani mwingine hiyo miaka na yeye akageuka? Eti jamani, toka huyo nyani wa kwanza alipobadilika kuwa nani, hakuna nyani aliyeishi kufikia umri wa yule nyani aliyebadilika ili naye abadilike tumuone. Hivi nyani wapo hawapo? Sasa kwa nini nyani wa siku hizi hawabadiliki? Jamani, hivi tunaelewana lakini? Kwa hiyo hizo falsafa ambazo watoto wanafundishwa mashuleni, hizo falsafa ambazo mimi na wewe tumezisoma shuleni na tukajifunza kabisa, binadamu wa kwanza sijui alikuwaje, akawa anatembea, sijui akawa anatembelea miguu, mara akanyenyuka ili aweze kuona mbele akabiliane na adui. Sasa je, leo kwani leo nyani hawana maadui? Leo sokwe hawana maadui? Je, hawajabadilika na wao wanyenyuke ili waone adui anapotokea? Si ndio falsafa tunazojifunza shuleni jamani, au wewe hujazisoma? Kwamba ni nini kilimfanya huyu kiumbe ambaye alikuwa akitembelea miguu minne, si ndio hivyo, akanyenyuka akaanza kutembelea miguu miwili? Unasikia ni mabadiliko ya kimazingira, sijui kutafuta vyakula, sijui kukabiliana na hatari. Je, nyani wanakufa kwa njaa hawafi? Je, nyani wanavamiwa na viumbe wengine hawavamiwi? Sasa mbona hawajafikiria sasa kutengeneza namna ya kupambana, waanze kutengeneza silaha, waanze kutembelea miguu miwili, watengeneze na majembe, waanze kulima mahindi yao? Manake kama nyani anavamia shamba la mtu anauawa, kwani nyani hawakai kikao na kuona mwenzao ameuawa kwa sababu alikula mahindi? Sasa hii shida tunaitatuaje? Tulime shamba letu ili tusiuawe tena. Mbona hatujaona nyani analima shamba? Halo? Kwa lugha rahisi ni kwamba kama utahitaji kujifunza namna ambavyo mwanadamu alivyo, ni lazima urudi kwa Mungu. Na unaporudi kwa Mungu, Mungu atakusaidia kuelewa na utajifunza, na hata wewe mwenyewe utajua ya kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Hello? Umeumbwa kwa namna nini? Ya ajabu.
Na ya kutisha. Wewe unatisha. Wewe unafanyaje? Yaani zamani hivyo hujawahi kukatiza mtoto analia, mamake akamwambia nyamaza, usiponyamaza nitamwambia huyo akung'ate. Sasa kama utishi, mbona unanyamazisha watoto na sura yako? Ila kwa namna ilivyo umeumbwa kwa namna ya ajabu na kwa mfano wa Mungu na kwa utukufu wa Mungu. Halo? Kwa hiyo ukiona ni mbaya ni kwa sababu ya macho tu yana makengeza. Lakini Mungu anapokuona anaona kiumbe wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hivyo mmoja akasema uzuri wa mtu upo machoni pa mtu. Yule unayemuona ni mbaya, ana muondoko kama anaruka kichura, mwenzako huo muondoko umemmaliza mwingine. Yuko hoi hapumui. Yaani akiuona huo muondoko wa kuchanganya kama na buruza ndara, mwenzako hoi. Wewe unauona huu muondoko vipi? Mbona kama anaruka ruka? Mwenzako huo muondoko, yaani wewe ukiona anatembea kama anacheza step, wewe mwenzako asema huu muondoko ndo wenyewe huu. Uumbaji wa Mungu. Halo, uumbaji wa nani? Ukimuona mbona huyu ni mweusi ti, akicheka ndo unamuona. Mwenzako akisema huyu ndo black beauty. Tena Waswahili wanatafuta na majina, wanaita black. Yaani mweusi mzuri. Si ndio Kiswahili hicho? Tumeelewana watakatifu wa Bwana? Huo ni uumbaji wa nani? Kwa hiyo usiporudi kujifunza neno la Mungu, utachanganyikiwa na maneno ya watu. Watakwambia wewe ni mbaya, na akili yako ikapokea wewe ni mbaya, utaanza kulia wewe ni mbaya, na utatembea kwamba wewe ni mbaya. Kumbe wewe umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na hapo ulipo Mungu anajivunia uwepo wako, maana wewe ni kazi ya mikono yake. Hivi tumeelewana? Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hivyo unavyoishi katika ulimwengu huu, ishi ukijua wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Usiruhusu watu wakudharau, na wala usiutumie mwili wako kinyume na matarajio ya Mungu. Mungu amekuumba ili uwepo wako duniani watu yani wanavyokuona tu wewe, maana kazi ya mikono ya Mungu. Ndio maana Biblia inaandika katika Zaburi ya 19, anasema mbingu zinatangaza na anga. Halo, usiku nasemezana na usiku. Halo. Sasa miongoni mwa viumbe ambao wanadhihirisha uwepo wa Mungu ni mwanadamu. Miongoni mwa viumbe ambao wanapaswa kutangaza ukuu wa Mungu ni mwanadamu. Mwana Mungu alipomuumba alimpatia uwezo wa kutambua, alimpatia uwezo wa kuimba, alimpatia uwezo wa kusifu, tofauti na viumbe wengine ambao hawana utashi wa kuchanganua hili na hili likoje. Mwanadamu alipewa utashi, mwanadamu alipewa uwezo, mwanadamu alipewa maarifa, mwanadamu alipewa akili. Mwanadamu ndio maana ni mvumbuzi, anatengeneza majengo yanajengwa, magari yanatengenezwa. Leo tunazungumza hapa kuna vyombo vimetengenezwa. Hizi ni akili za mwanadamu. Miongoni mwa kiumbe ambaye anapaswa kujivunia uwepo wa Mungu katika maisha yake ni mwanadamu. Na Mungu anafurahi pale ambapo wanadamu wanatambua yeye ndiye aliyewaumba, wanadamu wanatambua yeye ndiye anayewawezesha. Miongoni mwa vitu ambavyo vinamhuzunisha Mungu ni pale ambapo mwanadamu anaondoa katika fikra yake uwepo wa Mungu. Hilo ni jambo linalomhuzunisha Mungu pale mwanadamu anapoondoa akilini mwake uwepo wa Mungu. Usikubali kuondoa uwepo wa Mungu katika fikra yako, katika maisha yako. Usikubali kuondoa uwepo wa Mungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hivi tunaelewana? Samahani. Halo? Samahani. Nitakwambia baadaye. Fundisho la tatu ni fundisho kuhusu wokovu. Fundisho kuhusu nini? Na ndani yake kuna vitu tunajifunza. Jambo tunalojifunza hapo, tunavyoanza kujifunza habari ya wokovu, tunakutana na kitu kinaitwa pambano kuu. Kinaitwa pambano. Hapo sasa ndipo unapoanza kujifunza sasa, kumbe ndio maana kuna dhambi, si ndio hivyo? Kumbe ndio maana kuna kifo. Aha, kumbe sasa hivi vitu, hili pambano linaisha lini? Unapojifunza hapo ndipo unajua ninahusikaje katika hili pambano. Na hapo ndipo unaamua kuchagua. Unaelewa kabisa kuna pambano kuu kati ya wema na uovu. Halo?
Unaelewa kabisa kuna pambano kuu kati ya Kristo na Shetani. Na unapojifunza hapo sasa ndipo unapaswa kuamua nikae upande gani ili nipambane. Na usipoelewa ndio utakuwa unapiga vita usivyovijua. Na ndio maana Paulo akasema vita yetu sisi sio ya damu na nyama, ni ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa nini? Usipoelewa habari ya pambano kuu, ndio ile ya kukabana mashati kanisani. Hivi unajua kama tukijifunza tukaelewa habari ya pambano kuu, unajua hatutakuwa na muda wa marumbano. Hatutakuwa na huo muda wa marumbano. Hatutakuwa na muda wa kutengeneza vikundi ndani ya kanisa. Kikundi kinachosapoti mwalimu fulani wa kwaya. Yaani hiyo hiyo kwaya moja, lakini wakipatikana walimu wawili, kila mwalimu anataka apate wafuasi wanaomwandamia yeye. Ni siku za mwisho. Ni siku za nini? Wataibuka watu ambao wanataka watu wawaandamie wao. Ndivyo Biblia inavyosema. Wewe unakuta ni ndani ya kanisa kuna kundi la mzee fulani wa kanisa, kuna kundi la mzee fulani wa kanisa, na kuna wengine sasa si baridi wala si moto, ni changia popote. Ulicheza rege? Kuna wale wanaoanza wanaitwa changia. Halo, wakianza hawa yumo, wakishindwa wanavyoanza hawa yumo. Kwa hiyo yeye atashangilia ushindi utakapoenda, haumii. Hivi tunaelewana? Hafanyeje? Haumii kwamba tumepoteza, maana yeye ni changia, kundi litakaloshinda anaenda nalo. Ukielewa habari ya pambano kuu, hautajikita katika kutengeneza makundi yanayopinga kazi ya Injili. Hautatengeneza makundi yanayopingana na viongozi wa kanisa. Hautatengeneza makundi yanayopinga mipango na mikakati ya utume. Na yeye alikuwa anasema mzee Mwakabuta, yani kwa mtu anasimama ananyanyua mkono, akishanyanyua anavyoanza kusema au mnasemaje? Yani anaanza kupigisha kula kabla mwenyekiti hajaruhusu ajenda ijadiliwe. Tupo kwenye halmashauri ya kanisa, tupo kwenye baraza la kanisa, ananyanyua mkono, anaanza kuzungumza, anazungumza kabla hajakaa. Au wenzangu nyie mnaonaje hili jambo? Yani anaanza kutaka wafuasi kabla mwenyekiti hajaipokea ajenda, meza haijapokea ajenda, iruhusu wajumbe wajadili. Una wazo, zungumza, achia wengine wachanganue, maana na wao wanaweza kaliona ni jema ama ni baya, na likipingwa usiumie, acha yote yaende, maana hata hivyo kanisa hili ulilikuta na utaliacha. Hivi tumeelewana? Kanisa hili ulilikuta na utafanyeje? Yaani unaweza ukasema bila mimi hii kwaya haiendi. Kwa taarifa yako ni kwamba utakufa na kwaya itaimba. Tuko pamoja? Kuna wale vigogo wale wanaojitumainia wao kwamba yeye akifika ndo kwaya inaimba. Kwa taarifa yako, kwani shetani alivyoasi kwaya zilikoma mbinguni? Jifunze tu hata kwa shetani mwenyewe kwamba yeye alivyoasi kwaya ziliendelea wapi? Na bado zinaendelea kuimba. Na siku Yesu anarudi tutaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo na shetani hayupo. Hivi tumeelewana sasa? Ukielewa habari ya pambano kuu, hautakubali kuwa mpinzani wa kazi ya utume. Maana wewe mwanadamu haujaitwa. Kwa taarifa yako, sehemu pekee ambayo wewe umealikwa ni mbinguni. Motoni unajipendekeza. Hivi mmenielewa? Motoni unajipendekeza. Yaani motoni kule hakuna anayekutaka hata mgapi. Hivi una uhakika kwamba hata yule mganga wa kienyeji yule, hata wale wachawi wale ambao wengine ni wenye viti wa wachawi na wengine ni huenda hapa kuna wajumbe wa kamati za uchawi hapa. Hivi kweli huu mkutano wote utakosa mchawi? Basi ukikosa mchawi huu mkutano, jina la Bwana litukuzwe. Ila kama yupo, namwambia tu akome kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, hata yule mchawi mkubwa yule shetani hamuamini. Maana anajua huyu mchawi akikutana na neema ya Yesu anamsaliti shetani. Kwa taarifa yako, hata hapo ulipo, kama we ni wakala wa shetani, ni mzinzi, ni muongo, ni msengenyaji, unakula zaka na sadaka, vyovyote vile unavyofanya kinyume na mapenzi ya Mungu, huyo jamaa yako shetani hakuamini. Hivi umenisikia? Shetani hakuamini. Maana anajua muda wowote ule ukimwelewa Yesu umemsaliti. Halo?
Hivi umenisikia? Umenielewa? Katika hilo tunajifunza baada ya pambano kuu, maisha, kifo na ufufuo wa Kristo. Maisha, kifo na ufufuo wa nani? Maisha, kifo na ufufuo wa Kristo. Hapo tunapojifunza maisha, kifo na ufufuo wa Kristo, tunakuja tunajifunza kwa kina kabisa uzoefu wa wokovu. Ukomavu wako kiroho ukoje? Umekuaje? Ni namna gani? Kuna wale watu ambao umri unaongezeka lakini maisha yao ya kiroho hayabadiliki. Yaani amebatizwa miaka 90 ila ukimuona ni kama vile ameongolewa kwenye effort juzi. Halo? Unasikia? Yaani hii kanisa la Msangalale tunapopangwa kuwa kundi nilikuwepo, ila mambo yake yanavyoenenda ndani ya kanisa kana kwamba ni mwongofu mpya. Maombi haji bali asubuhi, lesoni hanunui bali ya usiku, kufungua sabato haonekani. Yaani kumekucha. Yani kanisani anakuja saa 4 alafu saa 6 ameondoka. Kwa lugha rahisi ya kwamba kuna mtu mmoja akasema, yani watu wa namna hiyo, watu wa namna ni Waadventi ndani ya ni mro ndani ya Waadventi. Yaani yule anayekuja saa 4 saa 6 ameondoka ni mro ndani ya Waadventi. Jamani, tumeelewana? Yaani anayekuja saa 4 kanisani saa 6 ameondoka kwenda kufuatilia tamthilia kokote huko anakojua anakoenda, ni mro ndani ya Waadventi. Maana Mwadventista msabato anajua sabato inaanza jua linapozama hadi jua linapofanyaje. Anaelewa kabisa saa 3 kamili shule ya sabato inaanza, na akimaliza ibada akienda nyumbani akila, anajua kuna mafundisho ya mchana, anarudi kanisani. Huyo ni Mwadventista. Wengine hao ni wasindikizaji. Na usipokubali kubadilika utatusindikiza na tutaenda. Mwisho wa siku utalia na kusaga meno. Sasa ole wako upate ajali siku ya kufa ya ng'oke yote, sijui utasaga nini. Maana siku Yesu anarudi ni kilio na kusaga nini? Sasa kama ameng'oka utasaga sijui nini. Uzoefu wa wokovu, uzoefu wa nini? Ifikie hatua unapoongeza umri wa miaka, maisha yako ya kiroho yaonekane kabisa wewe umekuwa kiimani. Umekuwa ni kweli una miaka mingi kanisani, uache usumbufu, kuwasumbua viongozi, kuwataabisha wachungaji, kuwataabisha wanakwaya, kuwataabisha washiriki. Ukomavu wako ndani ya kanisa uwe ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Hapo tunaweza tukajifunza habari zako, sababu huyu kweli mtu ana uzoefu. Tunaweza tukaenda kumuomba ushauri. Ni wangapi ambao ni washiriki ndani ya kanisa, ni mashemasi, lakini wanahusika kuzivunja ndoa za watu, wanazisambaratisha ndoa. Anaenda kuulizwa, mama, kuna 1 2 3, nifanyeje? Anaanza kumshauri, anampa malimbwata. Kuna wamama wako hivyo wanavuruga ndoa za watu, hasa uchumba. Mchungaji anasema uchumba, asema kijana wangu nakuhurumia, huyu binti unayemuona hapa ametoa mimba 6, ulihusika kuziingiza hizo mimba 6 zote, wewe ulikuwepo? Wewe unajua aliyetoa mimba 6 yukoje? Halo, hivi tunaelewana? Kumbe unadiri. Una mwingine aliyeshindikana kama wewe unataka umchomeke hapo. Kuna vijana wamebebeshwa mizigo. Miongoni mwa vitu ambavyo niliviapa na Mungu akanisaidia ni kutafuta mke. Nikasema hapa sitaomba ushauri, kama ni zigo linaniangukia wacha liniangukie. Namba moja atakayenishauri ni Mungu. Hawa wadau wengine hawa wana ugali wenzangu hawa. Hata mama mwenyewe nilimwambia, mheshimiwa, ninakupenda wewe ni mama yangu, ila hapa tuheshimiane. Wewe unaoaje huko? Njoo uoe nyumbani. Maana mimi ni Mkuria, sijaoa nyumbani, Ukuriani. Njoo uoe nyumbani wa hapa hapa. Nikasema mama, tuheshimiane. Ndugu yangu ni huyo anayeamini kama ninavyoamini. Huyo ndo ndugu yangu. Hawa wadau wengine hawa. Wao kalisha vikao vya ukoo vya kujenga makaburi, alafu useme ni ndugu, unamwamini? Jamani, tumeelewana? Tuko pamoja? Bwana wabariki sana. Kukua katika Kristo. Ukitoka kupata uzoefu wa wokovu unakuwa katika nani? Unakuwa katika Kristo. Hapo sasa tutakuwa tunajifunza habari ya wokovu vizuri na tunaelewa sasa.
Na kukua katika Kristo, ukishauelewa wokovu ukoje, ukapata uzoefu, mwaka baada ya mwaka maisha yako ya kiroho yanaongezeka. Unaiacha dhambi, unaikulia nuru. Unauendea ule ukamilifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Na ikifikia hatua hiyo sasa, hautaogopa kifo. Na ikifikia hatua hiyo, hautaogopa kutoa mali kwa ajili ya kazi ya utume. Niko nawaambia watu kule kwangu, nawaambia yani hivi vitu tunavyovikatalia hivi, tunapoambiwa tutoe, yani unaumia kana kwamba mchungaji anaenda kufungua mradi kwake. Kuna mambo mangapi? Eiza ufe uviache au viishi unaviangalia. Yani mali zote ulizo nazo kuna mangapi? Ufe uziache ama ziishe unaangalia kwa macho hivi kabisa. Kwani hujawahi kuona watu wanafilisika? Walikuwa ni matajiri na wanafilisika, wanaishiwa kabisa hadi wanaanza kutembea peku kabisa. Watu ambao walikuwa wana seti za viatu ndani, watu ambao walikuwa wanaangua hadi zingine zinaulizana, mwenzangu, hivi tutavaliwa lini? Mbona wengine wametusaliti? Ndio wao wanachaguliwa kila siku. Lakini zinaisha zote, zinaisha zote kabisa, zinaisha. Hujawahi kuona watu wanakufa wanaacha mali zinaanza kupiganiwa? Ngoja nikwambie, usalama pekee ulio nao ni kuvisalimisha kwa Yesu. Na hapo ndo tutajua umekuwa katika Kristo. Unavitoa visapoti kazi ya utume, unavitoa ili injili isonge. Halo, tunakusanyika kwenye mikutano kama hii, jamani, nani alete viti? Unanyenyuka unaleta viti. Jamani, nani alete kitu fulani? Unanyenyuka unaleta. Maana unajua saa usiyoizani utakufa, utaviacha. Hivi umenielewa vizuri kabisa? Fundisho linalohusu wokovu umelielewa? Ukue sasa kiroho. Si unaongeza tu idadi ya watoto, bado maisha ya kiroho hayaongezeki. Kuna watu ni wataalamu wa kuongeza watoto. Yaani hivi viwili vina shida, uchumi na wokovu. Halo? Ila kuna watu ni wataalamu wa kupachika mimba. Watoto wanafyatuliwa kama tofali. Ni pichu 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 pichu. Njoo kwenye maisha ya kiroho, habadiliki. Njoo kwenye pesa, musiba. Shina la mabaya yote ni kupenda pesa. Alafu huyo anaomba 500 ya karibu. Ila amesema shina la mabaya yote ni kupenda nini? Hivi kati ya aliyeomba na anayetafuta, nani anayeipenda pesa? Halo? Yaani kama shina la mabaya yote ni kupenda pesa, na anayezitafuta pesa na anayeomba, nani anaipenda pesa? Halo? Hey, Biblia imeandika masikini hawatakoma katika nchi, ila jina haujatajwa. Sio wewe. Tumeelewana? Sio wewe. Kwa hiyo usijifariji. Masikini hawatakoma ila hajatajwa jina mtu. Acha uzubaifu. Kule nikiwa kule Iringa waga naita wasubaifu, wanasemaga Wahehe. Acha usubaifu, tafuta hela. Tumeelewana? Tafuta nini? Ngoja nikwambie, pambana kadri uwezavyo. Jambo la kwanza, hakikisha unaenda wapi? Hilo ni jambo namba ngapi? Hakikisha unaenda wapi? Jambo la pili, hakikisha unamiliki hela. Yaani anza kwanza, yani hakikisha wewe na Mungu ni bumper to bumper. Yaani ukiimba kwamba popote na Yesu naenda, yani akinyenyua mguu Yesu na wewe uweke. Hakikisha. Na ukishafanya hivyo, duniani mara 100, hatimaye mbinguni. Sasa mara 100 ni kuishi bila hela. Halo? Mara 100 ni songesha. Yeah? Mara 100 ni tatumuzuka. Mara 100 ni pige tafu. Kwani mara 100 ni hiyo? Mara 100 ni kumiliki pesa. Ngoja niwaambie marafiki zangu, tusichimbane mikwala. Hakuna mtu hapendi maisha mazuri hapa. Yakituzidi kete ndo tunaanza kujifariji kwenye hiyo. Tena tunafarijianeni kwa maneno hayo, unajua sisi ni wasafiri hapa duniani, haya majumba tutayaacha. Lakini hilo jumba hilo analitamani na yeye angelala humo, angekuwa na kitanda kizuri angelala. Lakini sasa kwa kuwa ameshindwa kulijenga, unasikia sisi ni wasafiri na hapa duniani tunapita, haya majengo yote tutayaacha. Kwa hiyo hamna haja ya kuyang'ang'ania. Acha mikwara, tafuta pesa, unaipenda nyumba nzuri. Tumeelewana watakatifu wa Bwana? Tafuta nini? Nyumba nzuri unaipenda, kuvaa vizuri unapenda. Tafuta pesa, acha uvivu wa kufikiria. Na mtaji wa masikini sio nguvu zake, ni akili yake. Utakufa na vibarua. Ambao utafute pesa na wewe umejiajiri kwenye vibarua. Mimi nipo tunazunguka na nafukuzia mishe mtaani. Nafukuzia mishe.
Weka mikakati ya kumiliki pesa, acha kufukuzia mishe. Hivi tumeelewana vijana? Analalamika hana hela, sijui mtaji hakuna, ana smartphone ya 400,000. Una akili timamu? Wateja kununua hiyo smartphone. Huo si mtaji tosha? Ala, tuheshimiane bwana. Jamani tumeelewana? Jamani tunaelewana vizuri? Kukua katika nini? Kukua katika Kristo. Unapoongeza mke, unaongeza watoto, maisha yako ya kiroho yaongezeke na pesa ziongezeke, unakuwa katika Kristo. Pengine hapo neema ya Yesu yatosha, sielewi mimi. Fundisho kuhusu kanisa. Katika fundisho kuhusu kanisa hapa tunajifunza kwa undani kabisa habari ya kanisa la Mungu. Na ndio maana imani inayoanza kabisa katika hili fundisho ni imani inayozungumza habari ya kanisa kama mwili wa Kristo. Tuko pamoja watakatifu wa Bwana? Na baada ya kuwa tumejifunza habari ya kanisa, tunakuja kujifunza waliosalia na utume wao, kwamba iko kazi ambayo watu wamesalia kuifanya. Na hichi ndicho tutakachojifunza katika kambi hili, waliosalia na utume wao. Ndio tutajifunza hao waliosalia ni akina nani, wana maneno yapi, sifa zao ni zipi, na tutajifunza kwa undani zaidi. Baada ya kujifunza habari ya waliosalia na utume wao, tunajifunza umoja katika mwili wa Kristo. Hiyo ni imani nyingine ya msingi. Tunajifunza habari ya ubatizo, kuzika utu wa kale na kufufuka katika upya wa uzima. Halo, mtu mmoja akaniuliza, kwa anafundisha kule mtaani kwangu, ananiuliza, kwani mchungaji, mtu anaruhusiwa kubatizwa mara ngapi? Nikamwambia ubatizo ni mara moja. Mbona sasa kuna wengine wanarudia tena? Nikasema hapana. Maana ubatizo ni kwamba umezika utu wa kale, umefufuka katika upya nini? Maana yake kile ulichokizika na kinachofanana na hayo hautakitenda. Hivi tumeelewana? Hautafanyeje? Endapo utatenda yale uliyoyazika, kwa lugha rahisi ni kwamba wewe hukubatizwa, ulikuwa unaogelea. Hivi umenielewa? Kwamba mimi nilibatizwa nikaanguka. Haukuanguka, ulimtembelea mchumba wako wa zamani Shetani, ukamwambia ni kweli nilikuzika lakini nimekumisi. Vipi maisha yanaweza kaendelea? Ukazini, ukapigwa mimba. Ulibatizwa lakini ila ulienda kumtafuta jamaa wako wa zamani. Kwa lugha rahisi, kumbe ule haukuwa ubatizo, ulienda kuogelea. Maana yake ni nini? Aliyezika. Hivi unajua kuzika? Ukizika hauendi kufufua. Hivi tuko pamoja? Kwa hiyo ubatizo ni mara ngapi? Hizo zingine zote ni mbwembwe. Ubatizo ni mara hiyo. Bwana he, mimi niisha batizwa ubatizo wa maji mengi. Mbona una mtoto? Unajua ilitokea bahati mbaya. Bahati mbaya na kuna tuma message na unaenda. Hivi kuna bahati mbaya kwenye uzinzi? Mnapanga mipango ya kukutana kabisa afu unasema bahati mbaya, tuage serious lakini. Eti unakaa kikao cha kula zaka kwenye familia yako afu unasema ni bahati mbaya. Unajua kabisa kwenye hii pesa kuna zaka ya Mungu. Unaanza kuweka mikakati ya ujenzi, hujatenga zaka. Unaweka mikakati ya kununua gari, hujatenga zaka. Unaweka mikakati ya kusomesha watoto, hujatenga zaka. Alafu unasema ulipitiwa. Ulipitiwa na nani? Na unajua kabisa himo, si uliamini ukabatizwa? Manake kile kitendo cha kuamini ukabatizwa, ulizika utu wa kale, umefufuka katika upya wa uzima. Haya ya zamani na yanayofanana na hayo umepewa uwezo wa kuyaelewa. Ukiliona unajua hili ni la shetani, unaliacha. Hili ni la Mungu, unalifuata. Hili ni la shetani, unaliacha. Hili la Mungu. Ukifuata ya shetani, kwa lugha rahisi, hukubatizwa, uliogelea. Kwa hiyo ubatizo ni mara ngapi? Shikilia imani. Shikilia nini? Usiyumbishwe na kitu chochote kile kikakuondoa kwa Yesu. Tunakuja tunajifunza habari ya meza ya Bwana. Habari ya meza ambayo inatangaza habari ya ukombozi wetu, Pasaka. Tunakutana, tunatawazana miguu, tunaendelea na maisha, tunaomba, Mungu anatusaidia. Rafiki yangu, ngoja nikwambie, unapoishi katika maisha haya ya Ukristo, sehemu pekee inayokukumbusha, na Yesu alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kwamba wewe umekombolewa kutoka dhambini, ni meza ya Bwana. Tumeelewana? Na wale marafiki zangu ambao wanasema sijajiandaa kushiriki meza ni, ninawapa pole.
Maana yake, yani unapokutana nayo ndo fursa. Yani unapoikimbia meza ya Bwana, kwa lugha rahisi ni kwamba unamkimbia Yesu. Unamkimbia nani? Maana pale ndipo unakumbushwa ya kwamba wewe ulikuwa mzambi, sasa umekombolewa. Hichi unachokifanya, kuna damu ilimwagika, imani ya kukusafisha. Kuna mwili ulitolewa, imani ya hivi tunaelewana? Lakini kwa hiyo unavyosema kwamba sijajiandaa, unaanza kupiga hesabu, sijazini, sijaiba. Unasahau kuna siku umefyonza. Kwani hujaambiwa mfyolaye ndugu yake imempasa hukumu? Sasa unaanza kuhesabu vile vyepesi vyepesi vya juu juu na unavipima kwenye kipimo chako cha spirituometer. Unaangalia, unajiona uko sawa kwenda kushiriki meza ya Bwana. Wewe umekuwa Farisayo. Yaani unajihesabia haki kabla ya kwenda. Unajiona unastahili kwenda. Ngoja nikwambie, unapofika hapo, wimbo pekee ambao huwa napenda kuimba, katika wenye dhambi ndimi mkuu, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima. Yaani unapofika, elewa hii huduma ya meza ya Bwana ni kwa ajili ya wadhambi, na miongoni mwa hao wadhambi mimi ni namba moja. E Yesu nisaidie. Hamuna haja ya kusema naenda kufanya maandalizi. Ni kweli tunatangaza wiki mbili kabla kama mwongozo unavyotuelekeza, ili watu wajue kuna hiyo huduma, ili mtu asipange safari akaikosa. Na hata hivyo imetokea, unajua katika safari yako ya imani hujui ni lini utamkosea Mungu, hujui ni wapi utamkosea Mungu. Ukikutana na fursa ya meza ya Bwana, mwambie Yesu, asante kwa ukombozi, naomba nifanye upatanisho mimi na wewe, niko tayari. Nikae hivi ni umemwaga damu. Jamani, tumeelewana? Lakini ungetoka kujifunza habari inayohusu meza ya Bwana, kuna karama za Roho na huduma, kuna karama ya unabii. Tunajifunza vitu, lakini tunapoendelea katika mafundisho, unajua kuna imani inayohusu maisha ya Kikristo. Hapo unajifunza mambo mengi. Unajifunza habari ya sheria ya Mungu, unajifunza habari ya Sabato, unajifunza habari ya uwakili, unajifunza habari ya ndoa na familia, unajifunza habari ya mwenendo wa Kikristo. Mkristo uvaeje, uonekaneje, umhubiri vipi Mungu? Halo? Na hapa ndo kuna musiba kwenye ulimwengu wa leo, hasa nyie mlioko mjini. Hapa ndo kuna musiba kwenye maisha na mwenendo wa Mkristo. Hapa ndo kuna nini? Yaani kuna mwingine ukikutana naye hivi anaenda kanisani au anatoka ba. Halo? Yesu anauangalia moyo. Sasa mimi nayeangalia mwili nitaaminije kwamba wewe umeokolewa? Hivi tunaelewana? Habari ya asubuhi. Yesu anaangalia nini? Haya, mimi nayeangalia nje, nitakuaminije kwamba wewe ni mshiriki? Kwani Yesu yeye alisemaje? Sambamba na kuangalia moyo, anasema wayaonapo matendo yenu wamtukuze Baba aliye wapi? Sasa wewe jiulize, maisha yako na mwenendo wako ni nani anayetukuzwa? Acha kutudanganya, tusichimbane mikwara hapa. Na habari ya Yesu anaangalia moyoni. Matendo yenu yamtukuze Baba wa wapi? Jiulize wewe, matendo yako yanamtukuza Baba wa mbinguni? Halo? Habari ya asubuhi. Wale wenzangu na mimi, wale wa kutega miguu, unaoshwa miguu. I say, Mungu anihurumia sana. Hivi Biblia ingeruhusu viboko, nikutane na mshiriki ametega mguu, anapakwa rangi, yani mpaka rangi na mpakwa, watajua dunia iliumbwa au ilidondoka. Maisha na mwenendo wa nini? Maisha na mwenendo wa Mkristo. Ni kweli anaangalia moyo. Sisi tutaangalia nini tujue huko serious unaenda mbinguni? Yesu anapoupima moyo, sisi tunaangalia nje. Ndio tunajua huyu ni mwenzetu au ni katika msafara wa mamba kenge wamo.
Hivyo vingine ni mikwara ndugu zangu. Hivyo vingine vyote ni nini? Kipimo sahihi cha Ukristo wako ni vile unavyoishi. Tumeelewana? Na mtu mmoja akasema kwenye ile lugha ya Kigogo cha ndani, akasema hivi, action speak louder than words. Tumeelewana? Actions speaks louder than words. Matendo yanaongea kwa sauti zaidi ya maneno. Yaani kile unachotenda ndo kinatuambia wewe unaenda mbinguni au umeuza tiketi. Hivi tumeelewana? Yaani hapo ndo tunaangalia sisi wengine ambao hatuna macho ya kuangalia umo rohoni tujue unawaza nini. Kile unachofanya ndo tunajua huyu ni mwenzetu au yani tuko pamoja. Maisha na mwenendo wa nani? Hiyo ndo habari ya mwisho kwa asubuhi hii ya leo. Tafakari njia zako. Jiulize, wanaoniangalia wanamtukuza Mungu au wananipa mimi sifa? Halo? Jiulize, tunaoishi nao, wanaonizunguka, tunaoshirikiana nao kwenye kazi, je, wanafurahia uwepo wangu au wananiona mimi ni kero? Maisha na mwenendo wa nini? Je, ukiondoka mtaani wanasema heri ameondoka au wanasema jamani tumemumisi arudi? Hivi mnanisikia? Ukiondoka nyumbani, wewe baba ukiondoka, watoto wanamisi baba au wanasema akaege huko huko? Wewe mwanamke ukiondoka, mume wako anawaza hivi huko aliko yuko salama au ana amani moyoni? Maana kuna wengine ukiondoka anaugua ugonjwa wa mawazo. Sasa, yule mwenzangu ninavyomjua huwa hapitwi na gari, yuko aliko ni salama. Ukiondoka wanawazeje nyuma yako? Halo? Na namba moja kabisa anayejua unaenda mbinguni ni mwenzi wako. Wa pili ni watoto. Huko kanisani tunachimbana mikwara. Ila anayejua nina mke mcha Mungu ni mume wako. Mwimba kwaya halisi anayejua ni mume, kwamba mke wangu ile sauti anayoitoaga ile ndo yenyewe, na yuko serious anaenda wapi? Mume wako ndo anajua, mke wako ndo anajua mume wangu ni shemasi kweli kweli. Watoto ndo wanajua wazazi wetu. Na ndio maana hata maombi yenyewe hayabadiliki, miaka inaenda inarudi. Unasikia Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, atakuwa lini Mungu wa baba yangu? Bwana wabariki sana. Simameni tuombe. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa wakati huu. Jina lako litukuzwe sana. Tunahitaji uwepo wako katika mikutano hii na katika kila jambo tunalojifunza. Bwana, tunaomba utupatie uwezo wa kuyaishi na kuyatenda. Zaidi ya yote utuandae kwa ufalme wako. Mikutano hii itusogeze karibu na uwepo wako. Mikutano hii ibadilishe maisha ya mtu fulani. Huenda ni mimi mzungumzaji, huenda ni msikilizaji fulani. Ombi langu ni hili, katika kila kipindi mtu fulani auone uwepo wako. Kwa jina la Yesu, amen.